Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na video ya leo itahusu maumivu ya kichwa kwa ujumla. Kwa hivyo tukutane baada ya muda mfupi. Ikiwa uko na maumivu ya kichwa peke yake, huna dalili nyingine yoyote, ni maumivu ya kichwa, inaweza ashiria vitu viwili. Cha kwanza ni aidha presha yako ya damu iko juu, au cha pili uko na upungufu wa damu. Tukianza na ya kwanza, presha ya damu kwa juu. Mara nyingi presha ya damu ikiwa juu huwa inaweka presha katika ile mishipa midogo midogo katika ubongo wako, na mara nyingi ile mishipa huwa iko enlarged, na mara nyingi hubana zile neva zilizo karibu, na hivyo kusababishia maumivu ya kichwa. Hali ya pili ambayo ni anemia, mara nyingi huwa inakuja na dalili hii ya kisunzisunzi. Kwa hivyo kama uko na maumivu ya kichwa na tuseme ukiketi ukiinuka unasikia kisunzi, na tuseme labda uko na ujauzito, lakini pia inawezekana pia hauna ujauzito, lakini ukiwa umeketi ukiinuka unasikia kisunzi, inaweza ashiria kuwa uko na upungufu wa damu, na hiyo ni hatari sana. Jaribu utembelee hospitali uweze kusaidika. Kuna baadhi ya magonjwa mara nyingi husababisha maumivu ya kichwa na huja na dalili zingine kama vile malaria. Kwa hivyo malaria iko very common huku kwetu Afrika, na baadhi ya dalili ambazo huja na maumivu ya kichwa ni kuhisi kichefuchefu, joto kupanda, kisunzi kwa baadhi ya watu na kadhalika. Ukiwa uko na baadhi ya dalili zingine ambazo zinaandamana na kichwa chako kuuma, inaweza ashiria kuwa uko na magonjwa aidha malaria au baadhi ya magonjwa mengine, na ni vizuri utembelee hospitali uweze kutibiwa. Vile vile kuna baadhi ya vitu vingine kama kunywa sumu. Ukinywa sumu ama kama umewekewa sumu katika chakula chako, kuna baadhi ya sumu ambazo huathiri hewa inayofika katika ubongo wako. Kuna baadhi ya sumu huathiri neva, na matokeo yake mara nyingi ni kuwa utahisi kichwa kinakuuma sana sana, na baadhi ya dalili zingine kama vile kutapika, kuhisi mdomo umekuwa chuma, una testi ya chuma na kadhalika. Ikiwa uko na baadhi ya hizo dalili, inaweza ashiria kuwa umewekewa sumu ama umekunywa sumu, na ni vizuri utembelee hospitali haraka sana iwezekanavyo. Categories zingine ambazo sijazijumuisha hapa ni kama vile kusafiri. Kwa hivyo tuseme unasafiri kutoka ufuoni, let's say Mombasa, unaenda mahali kama Nairobi mara nyingi, ama Eldoret ambapo kuna milima milima. Mara nyingi ukifika katika sehemu hizo utahisi kichwa kinakuuma, na hii hutokana na kitu kimoja. Katika hizi sehemu za coastal areas ni lowland, kwa hivyo altitude iko chini na oxygen iko nyingi katika sehemu hizo. Lakini ukienda katika sehemu za milima oxygen iko kidogo, kwa hivyo ina create situation ambayo ubongo wako unakuwa haupokei damu ama oxygen kwa wingi, na matokeo yake ni kuwa utahisi kichwa kinakuuma. Ikiwa uko katika hali kama hii, suluhu ni upate usingizi. Ukilala, ukiamka the following day utakuwa uko sawa, kwa hivyo hata hauhitaji dawa yoyote. Vile vile kitu kimoja ambacho nilikuwa nasahau, kuna watu wana mazoea ya kupikia na jiko ndani. Kwa hivyo kama una tabia unafunga madirisha na unapika na jiko ndani, uwezekano mkubwa unaweza anza kuumwa na kichwa. Na hii hutokana na kitu kimoja. Jiko lako hutoa gesi inayoitwa carbon monoxide, na ile carbon monoxide huwa inakwama kwenye red blood cells zako au cells zinazosafirisha oxygen katika ubongo wako, na huwa inakwama sana kwa muda. Kwa hivyo matokeo yake ni kuwa zile seli zako zitakuwa, despite kuwa kuna oxygen kila mahali, lakini zile seli zako hazitakuwa zinachukua oxygen. Kwa hivyo zitakuwa na hiyo carbon monoxide, na matokeo yake ni kuwa kichwa chako ama ubongo wako unaanza kukosa oxygen. Kwa hivyo utaanza kusikia kichwa kinakuuma. Ikiwa uko katika hali kama hii, kitu cha kwanza cha kufanya ni fungua madirisha, toa jiko nje na utulie mahali ambapo kuna upepo unapita. Itachukua muda, mara nyingi inachukua karibu masaa 6-7 ndio kichwa kiweze kupona, lakini baada ya muda utakuwa sawa. Kwa wale ambao wana mazoea ya kuwa wakiumwa na kichwa wanameza dawa, nitakusihi usiweze kufanya vile, na hii hutokana na kuwa tuseme uko na kitu kama pressure. Ukijenga mazoea ya kumeza madawa, tuseme Panadol kinakuuma, unaenda kuchukua mara moja Panadol unameza, mara nyingi zile Panadol hazitibu ile pressure, wala hazitibu tuseme uko na upungufu wa damu, hazitatibu, zinakuwa zinafunikia lile tatizo. Kwa hivyo matokeo yake ni kuwa ikiwa utakuwa na pressure kwa muda mrefu, unaweza ishia kuwa na vitu kama stroke ama cardiac arrest na kadhalika, ambapo utasikia tu labda mtu alikuwa anafanya shughuli zake kawaida akaanguka chini akafariki, na mara nyingi unakuja kufuatilia unapata alikuwa na cardiac arrest ambayo ilitokana na pressure. Kitu cha mwisho ambacho nilikuwa nasahau ni kuwa Kichwa kuuma kinaweza ashiria pia uko na uvimbe kwenye ubongo wako, na mara nyingi kama uko na uvimbe kwenye ubongo wako huja na dalili nyingine. Tuseme kama uko na uvimbe kwenye ubongo wako na ule uvimbe uko karibu na sehemu inayo control macho yako, utapata kuwa kichwa kinaanza kuuma, unaanza kupata uzito kuona, labda unaona kitu kwa karibu ama unahisi kama macho hayaoni vizuri, ama kichwa kinaanza kuuma na nguvu kwa mkono zinaisha, ama unakufa ganzi sehemu fulani. Ile inaweza ashiria kuwa uko na uvimbe kwenye ubongo wako, na ni vizuri sana uende hospitalini tuweze kuassess kama utapewa dawa chemotherapy itakusaidia ama utafanyiwa upasuaji, vile vile uweze kusaidika. Shukran sana kwa kutazama video hii iliyoandaliwa kwa kuona Dr. Saddam Kenya. Tafadhali usisahau kubonyeza subscribe pale chini, kuna kakengele katajitokeza pale, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine kama hizi uweze kusaidika. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.